Wasama, wasama, wasama.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana, jisikie kama upo nyumbani.
Asante.
Bila shaka nilizungumza na blaza na kaka aliniambia kwamba mdogo wako bwana anahitaji kufanya nusura. Nikamwambia jambo la kheri, lakini akaniambia wewe ndio utakayekuwa katikati, maana ya ushenga. Nikamwambia ni jambo la kheri shekhe. Sasa mimi nasema karibu sana, kwanza umefika, na labda nikuulize swali tu.
Naam.
Huyu binti ambaye wewe unataka kumchumbia na kumuoa baadaye, labda unamjua au labda umeshafahamiana naye au umekutana naye labda?
Hapana, ila nilipewa tu sifa na rafiki yangu, na sifa nilizopewa nikaziona ni bora sana, anafaa kuwa mke wangu.
Na Sawa. Kwa hiyo baada ya kupewa sifa zake, mwongozo labda, maana ushafika kwangu, lakini mimi ndo simfahamu sasa huyo binti. Labda kuna mtu mwingine labda umeunganishwa naye, labda anaenda kutusaidia katika jambo hilo.
Hivi unamwonaje yule kijana?
Kuhusu yule kijana Faza?
Ndio.
Mimi naona yuko sawa. Nina imani naye kwa sababu nilishawahi kukaa naye nikazungumza naye. Anaonekana na nia sana na hili jambo. Unajua Faza, sisi vijana sasa hivi katika jambo la ndoa huwa tunalikwepa sana. Ila sio kwa wote. Lakini kama yeye ameamua kujitokeza hadi nyumbani na anataka kuoa, kwa nini tumpinge? Alafu hili ni jambo la heri, inabidi tufanye kwa haraka sana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hilo, kwa kuwa wewe unamwelewa vizuri yule kijana na mnaelewana vizuri, na basi mimi nasema kwamba hilo halina shida. Na kuanzia sasa mimi nakuachia wewe.
Hapo limefika mahali pake mzee.
Ndio.
Niachie mimi. Mimi nitahakikisha napambana na lishikilia hili jambo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Dada yangu nahakikisha naolewa. Kwa sababu mimi mwenyewe nishachoka. Haiwezekani kila siku tunapishana milangoni tu, mwafu yeye kashakuwa mtu mzima. Inabidi aolewe. Na ili jambo onekana yeye sijui kwa mzee mtoto wa cha mtungi sijui kule. Alafu jambo ambalo yeye kuishi na yule kijana litakuwa limeishia hapo.
Naam, yupo.
Pia anapatikana mji huu?
Eh, anapatikana mji huu.
Basi labda mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa upande wangu mimi hakuna tatizo. Isipokuwa tu labda tufanye michakato sasa tumpate huyu uliounganishwa naye. Nadhani tukimpata huyu atatupa mwongozo, kwa sababu mpaka sasa hivi sijajua binti gani, anatokea mji gani, familia gani. Angalau ni mwenyeji hapa, lakini mabinti wapo wengi sha. Na unaweza ukanitajia jina tu bwana Salma, Masalma wapo wengi hapa. Kwa hiyo lazima tumpate huyu uliounganishwa naye na ulioambiwa bwana ukifika kwa huyu atakupa mwongozo mzima. Kwa hiyo tukimpata huyu mimi nadhani jambo litaenda sawia kabisa.
Sawa kaka.
Umenielewa sha?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo karibu sana, jisikie kama nyumbani.
Ah, asante.
Na mimi hili jambo nitalisimamia inshallah, kwa uwezo Mwenyezi Mungu litakwenda sawa kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo inshallah utatulia hapa kama siku mbili tatu hivi, tutafanya michakato na michakato yote utaanza leo hii, kwa sababu natumaini mpaka inapofika jioni ya leo inshallah tushapata mwongozo.
Sawa, hilo swala nakuachia wewe kaka.
Niachie mimi inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo litatimia.
Sawa. Basi mimi ujue nina furaha sana kuhusu hili. Nilikuwa nimechukia sana kuniletea yule kijana aliyekuwa katika familia nisiyokuwa na maelewano nayo. Lile jambo lilinichukiza sana, lakini baada ya kupatikana huyu kijana kuniletea, basi mimi nasema kwamba hilo halina shida. Hilo sasa nakuachia wewe lifanyie kazi, tena lifanyike kwa haraka, msije mkalichelewesha. Na mkilichelewesha kuna hatari sasa yule kijana anaweza akaja akamrubuni kijana wangu, likaanza tena upya kama mwanzo. Hilo lisiwepo.
Kwa kuwa limefika mikononi mwangu, hamna shida, lazima nibaruze. Na hakikisha dada yangu anamuozesha na anaenda kuishi katika familia yake. Kwa sababu hili ni jambo la heri bwana. Sababu hata Mwenyezi Mungu anasema kuna majambo mawili yakitokea inabidi haraka sana yaharakishwe hayo mambo. Kuna jambo la kuoa na kifo pia. Sasa mimi nitahakikisha dada yangu namuozesha kwa yule kijana. Yule kijana yuko hivi, ana kupindisha pindisha kona kona.
Basi mimi nasema hilo halina shaka, na kuanzia sasa mimi nakuachia wewe, pambania hili jambo liweze kwenda haraka.
Basi sawa.
Naam Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema kabisa.
Ndugu yangu, mimi nashukuru kwanza kwa kuniitikia wito wangu na nimekuita pia. Lengo la kukuita, kuna ndugu yangu amenifika.
Ndugu yako?
Ehe, ametokea kijiji cha pili huko. Kwa hiyo yeye lengo lake kuja kuoa kwenye kijiji hiki, lakini hakuniainishia ni nani huyo binti, wa familia gani, wa mtoto wa nani. Kwa hiyo ameniambia wewe ndio kila kitu. Wewe ndio unaweza ukanipa mimi muongozo. Maana yake unamjua vizuri huyo binti.
Kweli nimempokea, na binti anayotaka kumoa anaitwa Zuhura katika kijiji chetu, na kwa jina lingine wanamuita Zuu.
Zuhura, Zuu. Bado sijamfahamu vizuri.
Ndugu yake na Sobo.
Aha. Hamna shida Sheikh wangu.
Ushamjua?
Huyo nishamjua Sheikh.
Basi ndugu.
Kwamba huyo nishamjua na nadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kazi itakuwa nyepesi kabisa.
Basi haina shida.
Nishamfahamu. Hamna shida Sheikh.
Haina shida.
Karibu sana bwana.
Haya bwana.
Inshallah.
Unajua rafiki yako Badi ametuachia msala mkubwa sana kwenye kijiji hiki. Na anatafutwa sana.
Na hizi taarifa ulizotuambia sisi hapa, na usimwambie mtu mwingine yoyote zaidi yetu sisi uliyetuambia. Ukimwambia ndugu yako utakuwa umemchongea sana.
Ndugu yangu, mimi nashukuru sana kwa msaada wenu. Ila ninachokiomba mimi muweze kunisaidia zaidi niweze kumpata huyu mwanamke. Maana lengo langu kubwa nimetoka huko mpaka nafika hapa. Lengo langu kuja kutafuta mke.
Kwa hiyo unamaanisha sasa unapita alipopita mwenzako?
Hapana, ila yeye alichezea. Mimi nahitaji mke wa kuoa. Yaani awe mke wangu. Kutokana na maisha ya kuoa ni mengine na maisha ya kuishi na mwanamke ni mengine.
Mwanangu.
Mama.
Kwani nimekukoseni nini? Manake nashindwa kukueleweni. Wewe na babako.
Kwa nini tena mama?
Inafikia hatua kutaka kuozesha dada yako. Mimi nashindwa kupata taarifa. Mnasoma barua mpaka mnafunga ndoa. Tarehe ya ndoa mnaifunga lakini mnashindwa kuniambia kwa sababu gani?
Hapana mama. Najua kabisa sio mipango yangu. Na ile swali lipo mikononi mwa baba. Na kama unavyojua baba yetu, ukorofi wake toka miaka ile hajauacha mpaka leo. Na kwenye vitu vyake hapendi kabisa kushirikiana na mtu yeyote. Na usimshauri kwa chochote. Ningefanya nini mamangu nadhani?
Hata kama baba yako hapendi, mimi ndio mama yenu. Na mimi ndio nilipata shida sana hasa na wewe. Nahangaika usiku, naenda mahospitalini, amelala ndani. Ameniacha nikiwa na ujauzito wa dada yako. Mpaka najifungua na lea mpaka mnapofikia hivi. Nimehangaika na mimi nyinyi peke yangu. Hakuna mtu mwingine anayenisaidia na sio baba yenu. Leo mmekuwa mnanidharau mimi mama yenu. Kweli mwanangu?
Mama, mimi najua kama umeteseka sana kwa ajili yetu. Ila tulishindwa tu kutumia njia sahihi. Ila mama yangu, kuanzia sasa nikutoe hofu. Tutakuwa tunakupa taarifa zote. Tena mimi mwenyewe nitakuwa nakuja kwako mama. Hata kwa siri mzee asijue. Lakini nitahakikisha unaipata taarifa inaendelea. Na kingine mamangu, nikuombe tu msamaha kwa yaliyopita.
Hilo si kweli mwanangu. Maana yake mimi ndio niliyohangaika na nyinyi, na mwenyewe ukijua haukuwa mdogo kiasi kile. Afadhali mdogo wako ambaye ni dada yako aweza akakumbuka ya nyuma. Lakini mimi nilihangaika na wewe, unashindwa kunidokeza hata kidogo kwa siri. Mpaka nasikia kwa majirani kweli mwanangu. Mwanangu, jua lazi ya mama ni ngumu sana na ni mzito.
Na hata Badi aliingia kwa staili hiyo hiyo ya kuoa, ya kuoa. Mwisho wa siku kanirubuni mtoto wa watu, kanichezea, kanikimbia, afu msala katuachia sisi.
Na kama umekuja kwa nia ya kuoa, basi upambanie kuoa. Sio unakuja hapa na kuja kufanya kama Badi.
Afu baadaye unatukimbia. Kama unavyotuona hapa tunakaa kama mtego mtego tu muda wote hapa anaweza katokea.
Muda wote nakimbia.
Na kakake Zuu ana msemo wake mmoja, nitakuja kukufanya. Kinachoniumia atakuja kutufanya nini watoto wa kiume sisi?
Na kama sisi wa kiume lijaji unaambiwa unafikishiwa hiyo taarifa, nitakufanya. Wewe unavyodhani atakufanya nini? Kinachokuja kutuma roho hapo kukufanya muda wote sisi.
Ila kwenye hili mimi niondoe shaka ndugu zangu. Naomba mnipambanie tuwe pamoja.
Hamna shida bwana.
Sawa.
Hilo limeisha.
Kama una nia kweli mke umepata, ila kama una nia.
Inafikia hatua mimi unanificha mambo yenu yote. Kosa langu nini? Kosa langu kukuleni mpaka mnafikia hapo wanangu.
Mama, mimi naomba unisamehe. Naomba unisamehe mimi na dada yangu. Naamini sisi tulikuwa hatujui tulitendalo. Tulikuwa tunaishi tu kwa kufuata mkumbo wa baba. Na imani ulikuwa mwema kwetu. Lakini tulisaulishwa yote uliyotufanyia. Leo umenifungua masikio yangu. Naomba nisamehe kwenye hilo. Na akili wewe ni mama yangu. Na umenipambania sana mimi na mdogo wangu. Kwa hiyo kwanza sasa nitakuwa bega kwa bega na wewe. Naomba unisamehe aliyepita mamangu.
Sawa, nimekusikia mwanangu. Lakini fikiria mimi ni mama yenu. Mlikaa tumboni mwangu na mkanyonya manyonyo yangu. Isifikie hatua kunidharau kama hivi. Inaniuma sana wanangu.
Hapana mama. Sisi hatukudharau hata kidogo. Ila unajua kabisa mamangu, tungefanya nini? Lakini kwa kuwa hili ni kubwa limetokea, mimi nakuahidi nitafanya juu chini, nitaleta taarifa hata kwa siri, lakini usifikie kwa kutupa radhi, maana unajua utatupa adhabu kubwa sana kwenye dunia. Naomba nisamehe mama, naomba nisamehe sana.
Mimi nitakufuateni huko huko mliko. Siogopi kama babako ni mshirikina. Siogopi babako ana hali gani, na mimi nitafika huko huko. Na hili jambo halitokuwa na halitowezekana mpaka mimi mwenyewe nishuhudie ndoa ya mwanangu. Na mpaka mwenyewe niridhie.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na kuanzia sasa hivi mimi nipo upande wako. Hata kwenda kwa baba pia siwezi kukukataza na siwezi kukulaumu. Wewe nenda kaongee na baba. Nadhani atapita na mambo yataenda vizuri tu. Mamangu, mimi nashukuru sana kwa kutusamehe na kunifundisha ili funzo. Leo nimepata somo kwako. Asante mama.
Sawa, nimekusikia mwanangu.
Asante. Mimi nashukuru mamangu.
Nimekuita huku, nimeona sasa moyo wako una uhitaji wa hili jambo. Labda nikwambie kitu tu. Hichi chama bwana, ni lazima utoe kafara.
Kafara?
Mimi niko tayari kukusaidia, lakini lazima utoe kafara, na kafara yenyewe umtoe kaka yako.
Kaka?
Ndiyo, maana ndipo nitakapokusaidia, na chama chetu kinahitaji hivyo. Kama wewe unahitaji kukusaidia, si unahitaji nikusaidie?
Ndiyo.
Unahitajika kutoa kaka yako.
Basi sawa, nitafanya hivyo.
Wewe hivi hayo masikio yako ni ya kusikia mambo ya watu ambayo ya umbea, ya unafiki? Alafu sikiliza, au kufundwa huko kwako, yaani wakubwa huwajui. Wewe kunisikiliza mimi, wakuchukua maelezo yangu kichwani mwako ili ukayatoe huko. Yaani umekaa kazi ya kunisikiliza mimi naongea kitu gani, nafanya kitu gani, si ndio? Kama hujafunzwa na mamaye, utafunzwa na ulimwengu. Mimi nitakufundisha kwa sababu siwezi kufurahi na jambo kama hili ulilofanya. Unaona? Wewe kunisikiliza mimi, alafu uende kutangaza ukiwa na maana gani?
Mimi sijakuwa mkubwa juu yako wewe. Subiri nikufundishe.